Wa khalaqa kulla shay'in, yeye Allah ameumba kila kitu. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Allah anarudi tena anasema dhalikumullah, huyo kwenu ndiyo Allah anayestahiki kuabudiwa. Hii neno ishara imekuja kwa maana ya taadhim, si kwa maana Mungu yuko mbali, yuko mbali kwa daraja ya utukufu wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, akaieleza aya hiyo. Kwa hivyo neno dhalikumullah, huyo kwenu ni Allah Subhana, maana yake ishara litaadhim, kama ilivyokuja katika sura ya pili aya ya pili, dhalika alkitabu, kitabu hiki cha Qur'ani, pamoja na kwamba pana ishara ya kuonyesha kama kiko mbali na sio kitabu tulicho nacho mikononi, ishara ile litaadhim, ya kukitukuza kitabu, lakini kitabu ndiyo hichi tulicho nacho mikononi. Tumefahamiana? Dhalikumullah, huyo kwenu aliyeyafanya hayo ndiyo Allah Subhana rabbukum, Bwana wenu muumba, Bwana wenu mlezi, Bwana wenu msimamizi wa mambo yenu. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah Subhana. Aidhalikumullahu khaliqukum, huyo kwenu Allah ndiyo muumba wenu. Wa malikikum, na huyo kwenu ndiyo mfalme wenu. Wa mudabbiru umurikum, na yeye ndiyo anayesimamia na kuendesha mambo yenu. La maabuda bihaqin siwahu, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. Waislamu, tukizungumza neno ibada katika lugha fupi kabisa, ibada nini? Ibada ni kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja wa atiu llaha mastata'tum. Hiyo ndiyo ibada. Na ibada kuyaepuka yale makatazo ya Allah. Hapo ndipo ilipokusanya neno ibada. Ikizungumzwa ibada, kutekeleza amri zake Allah na kuyaepuka makatazo yake Allah. Sasa katika ibada hizi mbili kuna ibada nyepesi na ibada nzito. Ibada nyepesi kutekeleza maamrisho yake, kuswali siyo tabu, kufunga siyo shida, kuhiji ni rahisi na mambo kama hayo. Lakini ibada nzito na ngumu, na ndiyo ibada ingelikuwa tunafanya mtihani yenye maksi kabisa, ni ibada ya kuyaepuka makatazo ya Allah. Hii ndiyo ibada ngumu. Umefahamu? Unaweza ukaswali, unaweza ukafunga, unaweza ukahiji, lakini kuyaepuka makatazo, hilo ndiyo jambo gumu mno. Kwa hivyo tunapozungumza ibada, tunakwenda madarasani, tunakwenda misikitini, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini tuangalie na upande wa pili, kuna kusengenya huko haramu, kuna kusema uongo huko haramu, kuna kugombanisha watu huko haramu, kuna kuzini huko haramu, na mambo mengine ndani ya majumba yetu tunayafanya ya haramu. Sasa ili swala zetu ziwe swala, ili funga zetu ziwe funga, ni lazima tuyaepuke yale makatazo. Hiyo ndiyo ibada. Watu wengi akiambiwa yule afanye ibada huona kama haswali basi, hafungi basi, lakini yule afanye ibada, kule kufanya maaswi ni maaswi. Tumefahamiana? Na kuyaacha maaswi imtithalan limardhatihi, kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu, hiyo ni ibada, na hiyo ndiyo ibada nzito na ngumu.
Tunafahamiana? Tayib, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in, yeye ndiyo muumba wa kila kitu. Faabuduhu, muabudieni Allah. Ay huwa alkhaliqu lijamii lmawjudati, vote unavyoviona, vote unavyovijua na usivyovijua, muumba wake ni Allah. Wa man kana hadha hakadha, na mtu atakayekuwa na sifa kama hii, fahuwa almustahiqu lilibadati wahda, huyo ndio anastahiki aabudiwe peke yake. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye Mwenyezi Mungu Subhana ndiyo mhafidhi wa kila kitu, ndiyo mudabbiri wa kila kitu. Fafawidhu umurakum, basi yafawidhisheni mambo yenu ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu. Watawassalu ilaihi, tawassaluni kwa Mwenyezi Mungu, biibadatihi, kwa kutekeleza ibada zake. Fanyeni wasila wa kukusogezeni kuwa karibu na Allah kwa kutekeleza ibada zake na kuyaepuka makatazo yake, iwe ndiyo daraja la kukufanya wewe kuwa na mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Allahi Musa, wa aqimi salata lidhikri, Tekeleza ibada ya swala ili tuwe na mahusiano, ili tuwe karibu mimi na wewe tuzungumze. Wa aqimi salata lidhikri, tekeleza ibada ya swala kwa ajili ya kunikumbuka. Na imekuja katika Suratul Ahzabi, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, mdhukuruni sana Mwenyezi Mungu, wasabihuhu, na mumsabihi Allah bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Na hapo wanawazuoni wengine wanatafsiri kuwa hiyo ni swala, Wasabihuhu bukratan wa asila, huwa alladhi yusalli alaikum, yeye anawarehemoni, wa malaikatuhu, na malaika wake wanawaombeeni rehma, liyukhrijakum, ili apate kuwatoa Allah minadhulumati ila nur. Kwa maana hiyo huwezi kutoka katika viza kama huna mawasiliano na Allah. Na wasila wa kuwa na mawasiliano na Allah ni kutekeleza ibada zake na kuyaepuka makatazo yake. Utakuwa na usuhuba na ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wa huwa ala kulli shay'in wakil, ay wa huwa alhafidhu walmudabbiru likulli shay'in fafawidhu umurakum ilaihi, mambo yenu yote yategemezeni kwa Allah, hamtoanguka. Yategemezeni mambo yenu kwa Allah, hamtofeli. Watawassalu ilaihi biibadatihi, tawassalini kwa Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada zake. Allah anasema la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absaru. Neno idrak lina maana na tofauti na maana ya kwamba Mungu haonekani. Neno idrak maana yake kukijua kitu nje ndani, juu chini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu la tudrikuhul absar, hajulikani hivyo na macho ya viumbe, hajulikani hivyo na macho ya viumbe. Wa huwa yudrikul absar, yeye ndo anayadiriki macho, anayajua nje ndani, anawajua wenye macho. Wa huwa yudrikul absar, ay la tasilu ilaihi al-absar, hayafiki kuweza kumjua kiuhalisia wake macho. Wala tuhitu bihi, wala macho hayawezi kumzunguka Allah. Wa huwa yaraha, ili hali yeye Mungu anayaona. Wayuhitu biha, na anayazunguka. Lishumuli ilmihi taala, kwa sababu ilmu ya Mwenyezi Mungu imekusanya. Lilkhafiyati, Kwa yale yote yaliyofichikana. Hapa wanawazuoni wana tafsiri nyingi na wana tafsiri kubwa, na pamepatikana ikhtilafu baina ya wanawazuoni wanaothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuonekanwa na viumbe wake, na wanaokanusha Allah hawezi kuonekana na viumbe wake, na kuna wanaothibitisha duniani haonekani, lakini akhera atakwenda kuonekana, kwa sababu zimekuja aya na hadithi zinazothibitisha hivyo. Allah ataonekana na waumini siku ya Kiyama, ataonekana na waumini siku ya Kiyama. Na kuna aya zinazothibitisha makafiri hawatamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama pia. Kwa hivyo hapa kuna maelezo mengi, sisi tusome haya ya kawaida tupate kwenda zetu. Ama suala la kuonekana siku ya Kiyama, ujuhu yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa na nuru, ila rabbiha nadhira. Kwa upande wa hadithi Mtume anasema innakum satarauna rabbakum yaumal qiyama, mutamuona Mola wenu siku ya Kiyama, kama tarauna alqamar, kama mnavouona mwezi lailatal badri, usiku wa kuamkia, ule usiku wa mwezi 14, usiku wa mwezi mdande. Wa kama tarauna shamsa, na kama mnavyoliona jua, laisa dunaha sahabun, ikiwa halina mawingu. Kwa maana mwezi unapokuwa mwezi 14 au jua linapokuwa limetoka hakuna wingu, hatuambizani sogea huko na mie nilione. Shafahamu eh? Na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kila mtu atakapokuwapo atamuona bila ya kumwambia mwenzie sogea huko. Hii ya kuonekana huko Mwenyezi Mungu, aya nyingi na hadithi nyingi zinathibitisha hivyo. Lakini je, duniani anaonekana? Nabii Allahi Musa aliomba amuone Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu akamwambia lan tarani, ndiyo eh? Lan tarani. Mwenyezi Mungu alipoombwa zaidi na Musa, Mwenyezi Mungu akamuelekeza, basi angalia pale, kama itawezekana wewe kutamakuni na kuangalia pale, fasaufa tarani. Lakini Musa ikawa hakuweza. Suala linakuja, safari ya Isra na Miraji aliyokwenda Bwana Mtume, je, alimuona Mola wake au hakumuona? Na hapa vile vile wanawazuoni wamegawika. Ibn Abbasi kwa hadithi aliyoipokea na Ikrima anazungumza kwamba Ibn Abbasi anasema Mtume alimuona Mwenyezi Mungu, na hili linaingia akilini kwa sababu si alikwenda yule akiwa mgeni, amekwenda kwa mwenyeji wake. Sasa anakwenda kwa mwenyeji, mwenyeji haonekani, inakuwaje? Ushafahamu eh? Kwa hivyo kauli hiyo ya Ibn Abbas, lakini kuna baadhi ya masahaba akiwemo Mama Aisha, yeye anasema hata safari yenyewe ya Miraji haikuwa safari ya ruhan wa jasada, bali ilikuwa ni safari ya ndoto, hakuondoka Mtume kutoka nyumbani mwake. Hii kauli pia anaisema Mama Aisha. Kwa hivyo hili limezungumzwa katika tafsiri kubwa kubwa na wanawazuoni toka maswahaba na matabiina kwa ukunjufu wa ilmu zao. Lakini kwa ufupi, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataidhihirisha dhati yake tumuone, na Mwenyezi Mungu ataizuia dhati yake kwa makafiri wasimuone. Anasema subhanahu wa ta'ala kwa upande wa makafiri, kalla innahum, hakika ya hao makafiri, yauma an rabbihim, kutokana na Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, la mahajubuna, watazuiliwa wasimuone. Ikiwa makafiri watazuiwa, waumini hawatozuiwa. Kwa hivyo tutamuona eh?
Nakumbuka kuna maelezo yaliyokuja katika Sahihi Muslim au aliyoyapokea Imam Muslim, anasema Imam Ahmad kwamba yeye amemuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ushafahamu? Na kwa kuwa Imam Ahmad ni mwanawazuoni mkubwa mcha Mungu, na wakati anazungumza maneno hayo alizungumza na watu waliomtambua Imam Ahmad na watu walioijua haki. Hakuna aliyemkufurisha Imam Ahmad. Ingelikuwa kasema leo Imam Ahmad kwamba mimi nimemuona Mungu, subhanallah, angelikufurishwa mpaka mwisho. Umefahamu eh? Lakini kwa kuwa Imam Ahmad aliyowazungumza aliwazungumza watu wenye akili, wala hawakuwa na wasiwasi. Na hata hivi vitabu sisi tunavyovitia midomo hivi, kwa sababu wakati walipoandika wenye akili vilisomwa na watu wenye akili, hakuna hata mmoja aliyesema kuna ushirikina ndani yake. Lakini vimefika kwa watu wasiokuwa na akili, ndio watu wanababwaja, kwa sababu ilmu yao haijafika kule, na wao wanataka walazimishe kwamba eti ilmu yao imefika pale. Wewe usifike huko, huna. Umefahamu eh? Wenye ilmu zao hao walioandika vitabu hivyo wangelikuwa wako hai, hata darasa zao wewe usingehudhuria. Ushafahamu? Huyo anayeambiwa mshirikina ndio aliyokuwa anadarasisha katika msikiti wa Bwana Mtume. Ushafahamu? Ndio imamu mkuu katika msikiti wa Bwana Mtume, ndio mshirikina huyo, msikiti wa Bwana Mtume katika miaka hiyo iliyopita, sio leo, ndio mshirikina huyo. Sasa wewe si unataka kuangamia? Tunafahamiana? Taib, anasema subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in wakil la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absaru wa huwa al-latifu al-khabir. Na yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi, al-latifu biibadihi, mpole sana kwa waja wake, al-khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, bimasalihihim, anayajua maslahi ya viumbe wake. Qala Ibn Kathir, wa nafyu lidraki, kule kukanushwa idraki alkhasi la yunfa, hapakanushwi arruya, kuonekanwa Mwenyezi Mungu yauma alqiyama, idh yatajalla liibadihi almu'minin, kwa vile Mungu atajitokeza kwa waja wake waumini, kama yashau, kama anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Hakuna kaifia kwamba atakuja katika hali kama hii. Fa amma jalaluhu, ama utukufu wake, wa adhamatuhu, na adhama yake, ala ma huwa alaihi taala, katika sifa ambayo mwenyewe anayo, wataqaddas ala ma alaihi taala wataqaddas fala tudrikuhu al-absar, utukufu huo na adhama hiyo haiwezi kudirikiwa na macho. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kanat Aisha, alikuwa mama Aisha tuthbitu ruyata fil akhira, anathibitisha kwamba Mungu ataonekanwa na waumini akhira, lakini watumfiha fi dunia, akawa anakanusha hilo, haliwezekani kwa hapa duniani. Watahtaju bihadhihi alaya, anajenga hoja kwa aya hii. Tizama, ni maswahaba wote hawa, wote ni maswahaba wa Bwana Mtume na wote ni Waarabu. Neno tudirikul absar, idrak, ina maana ya kwamba nini? Kukifahamu kitu nje ndani. Lakini mama Aisha hakufikia huko. Ushafahamu eh? Hakufikia huko. Tayib, Mwenyezi Mungu anatuambia qad jaakum basairum min rabbikum, kwa hakika umekujilieni nyinyi uoni, ubainifu unaotoka kwa Mola wenu. Kila mmoja wetu haki anaijua, kila mmoja wetu batili anaijua, kila mmoja wetu halali anaijua, Kila mmoja wetu haramu anaijua, ajifanye tu mtu hamnazo, lakini kila mmoja anajua. Kwa nini? Qad jaakum basairum min rabbikum, ay qad jaakumul bayinatu, umekujilieni ubainifu, walhujaju, zimewajilia hoja, allati, ambazo tubsiruna biha, mnaweza kuona kupitia hoja hizo, alhuda, kuona uongofu, minadhalal, watumayizuna biha, na mnaweza kupambanua kutokana na hoja hizo, baina alhaqi walbatil, baina ya haki na batil. Kwa hivyo hakuna mtu atakayekwenda kusimama mbele za Allah akasema mimi sikuwa ninajua wajibu wa kuswali, mimi sikuwa ninajua uharamu wa zinaa. Kwa nini? Qad jaakum basairun min rabbikum faman absara. Sasa yule atakayeiona haki baada ya ubainifu uliokuja akaifuata na kuifanyia kazi, fali nafsihi, ajue faida itarudi kwake mwenyewe. Faman absara, yule atakayeiona haki, kaambiwa ili haramu akakubali akaliepuka, ili ni wajibu akakubali akalitekeleza, akaiona haki katika sura hiyo, fali nafsihi. Waman amia, lakini yule atakayejifanya kipofu, fa alaiha, faida ya huo upofu wake utarudi katika nafsi yake mwenyewe. Kwa hivyo elewa, lolote unalolifanya likiwa la kheri ni faida kwako mwenyewe, na lolote utakalolifanya likiwa la maasi utaondoka nalo mwenyewe na utalipwa mwenyewe. Faman absara falinafsihi waman amiya faalaiha. Qala Zamakhshariyu, almaana man absara alhaqa, atakayeiona haki, wa amana, akaamini kuiamini haki hiyo, falinafsihi absara, ni kwa ajili ya nafsi yake ameona, wa iyaha nafuuhu, na manfaa yatarejea katika nafsi hiyo. Wa man amia anhu, na mtu ambaye atapofua asiione hiyo haki, faala nafsihi umyuhu, upofu wake utarudia kwake, wa iyaha dharru bilama, na yeye mwenyewe atapata hiyo nafsi yake itapata madhara ya kule kupofuka kutokuiona haki. Anapotukusanya Mwenyezi Mungu katika nyumba kama hii, kwa taufiki yake tukaacha shughuli zetu nje, kwa taufiki yake tukaacha majukumu yetu nje, tukaamua tukae hapa kumsikiliza Allah anatuambia nini. Thamaratul ilmi alamalu bihi, kile tunachokijua tukifanyie kazi ndiyo tutaona faida zake mbele za Allah, na hata mabadiliko tutayaona sisi wenyewe katika maisha yetu ya kawaida. Kama una uzito wa kuamka usiku, jitahidi kujizoesha, lakini ukisha kuzoea kwa muda wa mwezi tu utaona tabu kulala bila ya kuamka usiku kuswali swala za sunna. Jizoeshe kila siku kabla hujatoka nyumbani, ebu pata japo aya 15 za Qur'ani kabla hujatoka nyumbani. Zikukuzoea 15 utaziona ndogo, utatamani usome juzu kamili. Maana yake ukisoma aya 15, kila aya moja inaweza ikawa na herufi 60 mpaka 100, aya moja, na kila herufi moja ina thawabu 10. Zikiwa herufi 100, wewe umepata thawabu ngapi? Jizoeshe, utaona raha zake. Jizoeshe kufunga Alhamisi na Jumatatu, usione tabu. Ukizoea utaona raha kufunga Jumatatu na Alhamis. Hizi siku tatu zilizokaa baina yake utaona zinakuchelewesha kufika katika kipindi cha mavuno. Tuko pamoja eh? Tujitahidi wazee wangu, tujitahidi wazee wangu. Kuna maneno tunaambizana, Siku zote katika jamii yetu hii ya kibinadamu anachomolewa mtu mmoja pap, unasikia Shahrani kashaondoka. Watu wanaulizana, kweli jamani, kashaondoka kweli? Wenye kuja kukosha wanamuona, hata wakimwagia maji hatukusiki, inawezekana kashaondoka kweli huyu, ushafahamu. Wenye kumtia katika sanda wanasema inawezekana, watu wanaokuja kumswalia inawezekana, watu wanakwenda kaburini inawezekana. Wakirudi sasa wasema hivi ndio kweli Shahrani kashaondoka? Siku tatu tunasahau, tunasikia kachomolewa mwingine, lile la Shahrani tushalisahau. Lakini mabwana, tunaondoka. Huu msikiti wetu miaka 10 iliyopita tulio naoanza darsa humu wamebaki wachache mno, mie katika sura yangu ninayowaona. Wale wazee wetu wote karibu washatangulia mbele za haki, na kwa kuwa leo inshallah tunawataja, Mwenyezi Mungu awajumuishe katika darsa letu, na insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe wote tuliokuwa tunashirikiana nao katika darasa hili, awasamehe makosa yao na sisi atusamehe makosa yetu. Tayib, faman absara, atakayeuona uongofu wa Islam fali nafsihi, wa man amia fa alaiha, ajue kwamba ujaiona hidaya ukaamua kuishi unavyotaka wewe, elewa balaa litarudi mgongoni kwako mwenyewe. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kila mmoja atabebwa na matendo yake aliyoyafanya. Jitahidi angalau tusianguke kufika maksi 50.